Nimefurahi sana kuona vijana wenzangu Mtakuja wamejitokeza. Nimesikitika sana kuona kwamba ile huduma ya wazee Mtakuja hakuna. Ni kitu cha kusikitika, na huu tunasema ni msiba, tena ni msiba mzito sana. Ikiwa mzee kama huyu ambaye hawezi kutembea hata kilomita ngapi anashindwa kupata pesa za TASAF. Hii serikali yetu inatenda nini? Kwa wale ndugu zangu wa Mtakuja, nadhani sio mara yenu ya kwanza kuniona. Mwaka 2015 nilikuwa nikiandamana na yule ambaye anaitwa Nkurunziza Bakari Mwando. Nimeshakuja katika viwanja hivi vya Mtakuja nikiwa ndani ya CCM, na sisi ni wale watu ambao tulitumia nguvu kubwa sana kumuingiza yule Nkurunziza na tumbo lake katika serikali hii. Lakini kuna watu mpaka leo wananiuliza, hivi kwa nini wewe umeamua kuhama katika chama hichi? Nina mambo mengi sana ambayo yamenifanya nihame katika chama hichi ambacho hata kikuta wewe unaweza kuhama. Nilipambana na kile chama ikiwa Bakari Mwando ameshachafuka, hawezi tena kuingia katika uongozi. Nadhani wenyewe mnajua kuanzia mwaka 2015 alikuwa ashafanya machafu mengi sana. Lakini sisi, mimi pamoja na kikundi changu tulikuwa tukisimama tunamaliza kila kitu katika kumsafisha yule ndugu yetu. Na kweli tulitumia nguvu kubwa kiasi cha kwamba akisimama anasema vijana wameshasema, mimi sina cha kusema. Na alikuwa hana cha kusema kwa sababu ameshafanya machafu mengi, atasema nini? Lakini baada ya kupita yule Nkurunziza, sisi tukiwa kama vijana tuliomsapoti sana katika kuingia katika uongozi, alitugeuka. Alikuwepo Mheshimiwa Adadi, ndio alikuwa anagombea ubunge kipindi kile. Adadi alituahidi atatupa shilingi 200,000 baada ya majibu kutoka. Na majibu yalipotoka, Adadi alipita. Vile vile Bakari Mwando alipita. Bakari Mwando hakuahidi chochote kwa sababu alijua yeye sio mtoaji, yeye ni muumizaji na atatuumiza siku zote. Alikuja bwana mmoja naye akaahidi atatupa 200,000. Baada ya kupita, uongozi wa serikali ya kitongoji cha Bagamoyo ambapo naishi mimi walitaka kwenda kuchukua zile pesa walipopigiwa simu, lakini wakaambiwa tunataka wale vijana waliokuwa wakifanya sanaa waje wenyewe, aje katibu au mwenyekiti. Baada ya kuona wamekataliwa kwenda na viongozi wao, ikabidi watufuate, mnatakiwa muende mkachukue zile pesa. Kweli tuliondoka mpaka Mkanyageni pale kwenye ofisi za kijiji cha Mkanyageni. Tulichukuliwa picha pale nikiwa na katibu wangu, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kile kikundi chetu cha sanaa. Lakini cha kushangaza, sisi tulipewa sapoti ili kuendelea na sanaa zetu, ili uone kwamba wana CCM ni wezi. Yaani tulipewa pesa geresha. Kitendo cha kutua Bagamoyo kushusha miguu yetu katika daladala, tulikuta tayari tumeshazungukwa, tunasubiriwa. Watu wanazitaka zile pesa. Wanasema twende kwa mwenyekiti wa kitongoji, ana shida ya kuzungumza na nyinyi. Kuna shida gani? Twendeni. Basi ikabidi twende. Kufika pale, umepewa shilingi ngapi? Tumepewa shilingi 400,000. Sisi hatukuficha, tulisema ukweli. Kama mmepewa shilingi 400,000, ziko wapi? Kwa sababu tulikuwa huru na tunajiamini, tukazitoa zile pesa tukaziweka hizi hapa. Kitendo cha kuziweka zile pesa, zilinyakuliwa zile pesa. Tukaambiwa hizi pesa zinabidi zigawanywe kwa ajili ya wanahamasa. Sawa, wanahamasa wapo, kwa nini hawakwenda kuchukua hizi pesa? Oh, tunataka tuanzishe miradi ya kuuza kuku. Hii inakujaje? Hii inakujaje? Huu si utapeli huu? Nikasema basi kwa sababu mimi nilipigwa mpaka picha, ina maana kesho na kesho kutwa wakaguzi wakija kukagua kikundi changu wamefanya nini kupitia zile pesa, niwe na cha kujibu. Nikataka aitwe bwana mmoja, maana yeye alikuwepo kipindi nakabidhiwa zile pesa. Lakini huwezi kuamini, yule mtu alivyofika pale alikana kwamba hajasikia chochote tulichoambiwa kipindi tunakabidhiwa zile pesa. Uone wana CCM walivyokuwa na roho za kikatili.
Hawa ndio wana CCM wanaotuweka katika hali mbaya mpaka leo hii. Na hiyo ndo sababu kubwa ya mimi kama kijana kuona nasubiri nini CCM. Na ukumbuke kipindi hicho 2015 mamangu mdogo nilimsaliti, ambaye alikuwa anagombea ubunge katika chama cha Chadema, Yosefa Komba. Mimi ni mamangu mdogo kabisa. Lakini nilimsaliti kwa kwenda kuwapa support wale chama cha kijani ambao wamekwenda kunitapeli pesa ndogo kabisa ambayo haiwezi kunimaliza hata mwezi mmoja kutumia.
Hayo ni matapeli.
Wewe kama kijana unasubiri nini? Huko siko tunatakiwa tuhame. Hebu angalia changamoto inatokea sasa hivi. Tulikuwa na siku ya vijana duniani tarehe 12. CCM walifanya tarehe 10 kule Zanzibar, Amani Karume.
Zanzibar.
Vile vile ACT walifanya kule Zanzibar tarehe 11. Lakini tarehe 12 ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kabla hawajafika Mbeya, walikamatwa wakiwa njiani. Wana hofu na Chadema kwa sababu Chadema wanatetea haki za raia. Lakini kitu walichofanya walibugi, kwa sababu kuna kupuliza ili ipoe na kupuliza ili iwake.
Ikawaka.
Kitendo walichokifanya wao, walipuliza alafu ikawaka.
Imelipuka hiyo.
Leo niambie kijana, hivi
Power.
Kweli kabisa.
tarehe 10 ya CCM Zanzibar pale kuna mtu aliifahamu?
Hakuna kabisa.
Au ya ACT kuna mtu aliifahamu?
Wala
Hamna.
Lakini ilipofika tarehe 12 ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo,
Chadema.
Dunia
wanakwenda kusema tuna viashiria, wanasema tunaenda kuvunja amani Tanzania. Wewe polisi kazi yako nini?
kulinda amani.
Sikulinda amani? Unalinda amani kwa staili gani? Basi vaa nguo za Chadema uingie pale kwenye mikutano ya Chadema tuone kwamba unakwenda kuangalia nani analeta fujo. Huwezi kukamata watu wote wakati anayefanya fujo ni mtu mmoja.
Kweli kabisa.
Kwani si miaka yote inabidi tufanye hivyo? Kama wanakwenda wana CCM wanafanya mikutano yao, wewe vaa nguo zako za CCM, nenda kakae pale, angalia nani anachafua amani na udili naye. Na Chadema ni hivyo hivyo, lakini sio jambo la kwenda sisi kutuzuia eti tusifanye maadhimisho yetu. Sasa nadhani vijana hapo mnapata picha CCM ina mpango gani na sisi. Haina mpango mzuri kabisa na sisi. Sijui mnanielewa vijana. Sasa hivi kuna njia moja inatumika. Kuna watu wameanza kufuatwa, hasa vijana. Kuna vijana wameanza kununuliwa. Hawa vijana hawa wametumwa kuwanunua vijana wenzao. Sasa hivi wanawatumia vijana wenyewe, kwamba anakuja anakwambia huku ukija utapata kuna mbuzi tutapewa kama vijana. Hivi kweli wewe umeshindwa kununua nyama yako kilo moja, unakwenda kununuliwa miaka yako mitano kwa mbuzi mmoja?
Robo kilo.
Kweli inakuja hiyo?
Robo kilo.
Pia vile vile vijana tujiandikishe katika daftari la kudumu na wazee wote, kwa sababu tusipojiandikisha ina maana sisi tutakuwa mawazo yetu hewa.
Pamoja na wazee wote.
Tunasema hatumuhitaji yule Nkurunziza pamoja na serikali yake, serikali ya vitongoji vyote hatuwahitaji. Lakini kama hujaenda wewe kupiga kura yako, si umempitisha?
Vizuri tu. Vizuri tu.
Ili kuonyesha mfano, lazima vijana tunyanyuke sasa. Huu ni wakati wetu. Makamanda peoples, peoples.
Power. Power.
Na nguvu haijengwi na mtu mmoja, nguvu inajengwa na watu wengi. Ili tusonge mbele, basi tunahitaji mapambano ya hali ya juu. Siku zote msema ukweli huwa hatumii pesa. Kama wewe ni mtu wa haki, lazima uende kwa haki. Huwezi kuanza kutoa rushwa kwa sababu si unajiamini. Kama hujiamini, lazima utatoa pesa. Kwa hivyo ndugu zangu, nikipenda kuwapendekeza katika chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kina mpango mzuri sana na sisi vijana, wazee, wamama, kuna BAWACHA, kuna BAZECHA, kuna BAVICHA.
Bavicha.
Hii Chadema family ipo katika kutuunganisha wananchi pamoja. Tunaelewana eh? Sawa? Wananchi pamoja. Ila sasa ili uwe mwana Chadema family lazima uwe na kadi ya Chadema. Tunaelewana eh? Ili uwe mwana Chadema family lazima uwe na kadi ya Chadema ili tuweze kusaidiana katika masuala ya kijamii. Ina maana una tatizo limetokea, sisi utatujulisha, tutafika na wenzetu kule Wanachangiana 1,000 1,000. Wapo watu wangapi mheshimiwa?
8,000.
Wapo watu 8,000. 8,000 wanamchangia mtu mmoja, kila mmoja anatoa shilingi 1,000, ni shilingi ngapi?
Milioni 8.
Milioni 8. Milioni 8 ukipewa kijana mwenzangu hujasonga mbele. Chadema hawana mpango mzuri na wewe. Kwa hivyo tusilale, tunyanyuke, tusonge mbele, sio wakati wa kurudi nyuma. Tunapochagua kiongozi wetu wa kitongoji cha Mtakuja, basi twende tukamsapoti, tuwape Chadema na tuangalie Chadema wanatusaidia nini. Wana CCM tumeshaona, tumeshawapa na hakuna chochote walichotufanyia. Usiseme oh ni wale wale, hapana. Twende tuwape, alafu tuone nao watatufanyia nini. Usianze kujipa majibu wewe mwenyewe. Kwa kusema hayo, niseme asanteni sana peoples.